Basi wapendwa maharusi wetu wa siku ya leo, ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kualikeni katika dhabahu la Bwana wetu Yesu Kristo, ili Mungu mwenyewe aweze kuwabariki ninyi ili muanze maisha yenu yaliyo ni ya furaha. Lakini kabla Mungu kuweza kuwabariki, kunayo machache ambayo ni vyema muweze kuyajua kwa kifupi tu. Kwanza, tukio hili ambalo ninyi mnapata kuingia, chanzo chake ni Mungu. Tunajua katika bustani ya Eden alimuumba Adam. Vile vile pia Mungu akamuona Adam yuko peke yake, akamtengenezea msaidizi. Na Adam akaona kwamba moyo wake uko vizuri na mtu anaweza zungumza pamoja. Kwa hivyo tukio hili la ndoa halianzi na ninyi, lakini chanzo chake ni Mungu. Ni tukio zuri sana kama mtaweza kuandamana na Mungu. Mtamruhusu Mungu awe kiongozi wenu. Hamtaalika mwovu, hamtampa mwanya mwovu kupenya katika ndoa yenu. Mtakapokubaliana, Mungu yuko. Mtakapotatizana, Mungu yuko karibu nanyi. Lakini mkataa kumpa nafasi sasa, Mungu atatoa zile silaha zake na ngome zake aondoke. Lakini wakati mtakapomwita huyu Mungu, basi yeye ataweza kupatikana. Katika ndoa hii ambayo ninyi tayari mnaingia, kila mmoja yuko na kazi ya kufanya. Kama Santa atakuwa mwaminifu, Pauline pia naye awe mwaminifu. Hivyo ndivyo tunavyoenda. Kama huyu ataomba na huyu naye aombe. Najua wewe sio imani, pengine mmoja yule uko chini, mwingine uko juu. Msianze kufyoleana. Kama Pauline hajui kuomba, Santa mfundishe. Na kama Santa hajui kuomba, Pauline umfundishe kuomba. Kama Pauline hakuwa na mazoea kwenda katika ibada, na Santa alikuwa na uzoefu sana kwenda katika ibada, pengine mara 6 kwa juma, anakosa tu siku moja. Mwingine amfundishe mwenzake tabia ile ya kumcha Mungu. Sio huyo hana nguvu ya kuenda, wewe nawe ulikuwa unafuata mambo ya harusi, sasa hutaki kuenda. Mnaanza kuripotiana kule, kunaenda kule, kunaenda kule. Migogoro inaanza katika nyumba. Najua wote ni wageni katika uwanja huu, nyote. Hakuna mtu ambaye ni shupavu katika uwanja huu. Nyote ni makurutu. Kwa hivyo katika ukurutu wenu nyote mwenende kivimoja, kushikana. Na kama Ruth alivyosema hapa, mpaka lini? Mpaka lini? Mkishapata watoto, mkishaonekana sasa hamuna nguvu tena, yule sura yake imekuwa mbaya, yule meno ametoka, ndio hapo muachane. Ruth alisema mpaka. Na ujue hii ilikuwa ni kabla Kristo kuzaliwa. Tayari watu walikuwa ni waaminifu, wamemjua Mungu kiukweli. Kristo mpaka Kristo kuzaliwa na kufa mpaka leo ni zaidi ya miaka 2000. Kwa hivyo ni zaidi ya miaka 4000 huyu msichana alitamka maneno haya yenye uzito sana. Hivyo hivyo pia wapendwa nyote, maisha ya ndoa, maisha ya kukaa pamoja, watu husikia wanandoa tena wanalala njaa. Sivyo. Maisha ya ndoa yanakupata na kukosa. Maisha ya ndoa yanakuhuzunika na raha. Maisha ya ndoa yanakupata watoto na kukosa watoto. Hiyo ni mipango ya Mungu. Shida zile ambazo pengine mtazipata katika njia isiwe sababu ya ninyi kukwaruzana na migogoro katika nyumba. Mungu amewasaidia na watoto, muite baraka. Mungu amewachelewesha kizazi chenu, muite baraka. Mungu amewapatia chakula na maisha mazuri, muite baraka.
Mungu, pengine maisha yenu yatakuwa kidogo madhaifu, muite baraka. Ishini pamoja mkimsubiri Bwana wetu Yesu. Hilo naliwe lengo kuu. Nasikia Santa, si unajua Bwana anakuja. Anakuja lini? Ha? Wakati wowote. Ishini Pauline mkimngoja Bwana. Anakuja, anasema tena haraka sana. Mtakapopata shida, iteni zile baraka mlizozipokea chini ya mwembe. Bwana ataitikia, hata kama atachukua miaka, hata kama atachukua miezi, atachukua masiku, atachukua masaa. Hata kama wewe uko na haraka, lakini kama Mungu amepanga muda mrefu kujibu maombi yenu, vumilieni. Msiaibishe hii umati wote, msiwaibishe leo. Umekuja kuwashuhudia ninyi. Mtapatiwa cheti hapa na mtaenda huenda kwenu sasa, zaeni yale matunda ambayo yanastahili ndoa hii. Vile vile pia leo dunia imechafuka. Nimesikia mtume hapa akisema kwamba leo ni vigumu sana mtu kufika na ameolewa kumpa mama vya wake. Ni vigumu sana, ni kweli kabisa. Hayo yako. Yaani yule mama ambaye amemlea bwanako akiwa mchanga kwanza kwa tumbo, akamwenua akamsomesha na shida zote hizo, halafu wewe umekuja katika boma, wenyewe wako pamoja na watenganisha. Hilo Pauline isiwe. Zungumzeni pamoja, muelewane, ombeni pamoja, iweni mfano kwa wale wengine walioshindwa na ndoa zao, walioita watu alafu baada muda wakatorokana, wengine wakapelekana makotini. Iweni mfano kwamba ninyi hamkufunga tu pingu hapa, lakini mmefunga pingu katika maisha yenu yajayo. Mkifanya hivyo, wapendwa, itakuwa ndoa yenu ya mfano na baraka. Na waomba wapendwa, msiwape vibarua vigumu hawa wasimamizi wenu. Simu kila wakati, njoo hapa, huyo amekataa kunipikia chakula, huyo amekataa twende kanisani, huyo amekataa kwenda shamba, huyo amekataa hivi, tumeamua kununua kiwanja mahali, huyo amekataa. Msiwape kazi ngumu. Waiteni mje mwambie, tokea mtusimamie harusi sisi tunayo furaha kubwa sana. Tumeita tule mbuzi pamoja, tumewaita tuombe pamoja, tumewaita kwamba hapa tokea tuwe pamoja hatujawashukuru ninyi. Tumewaita leo tuweze kukaa hii siku pamoja nanyi, ama twende kwa dina mahali fulani. Maharusi wengi hawafanyi hivyo. Wakikuita ni shida, wakikuita ni shida, wakikuita ni shida. Liondoeni hili tafadhali, na Mungu atakuwa pamoja nanyi. Nani alikuwa mchokozi, alichokoza mwenzake? Ni huyu ama ni wewe? Wewe ndio ulimchokoza yeye, naye akaingiliana vizuri sana, eh? Hata hakuruka, hakutoa maneno mengi. Haya, asante. Mimi Santa kama bwana harusi wa leo
Mimi Santa kama bwana harusi wa leo
ninamtambua Rehema kama bibi harusi wangu
namtambua Rehema kama bibi harusi wangu
kama zawadi kutoka kwa Mungu,
kama zawadi kutoka kwa Mungu,
na ninaapa mbele za Mungu na mbele za kusanyiko
na naapa mbele za Mungu na mbele za kusanyiko
kwamba nitampenda na kubaki kwake mwaminifu
kwamba nitampenda na kubaki kwake kama mwaminifu kwa shida na raha.
kwa shida na raha. Katika ndoa yetu nitamtunza na kumheshimu kwa kadri ya uwezo wangu.
Katika ndoa yetu nitamtunza na kumheshimu kwa kadri ya uwezo wangu.
Mungu nisaidie. Ninamtambua Santa kama bwana harusi wangu
Namtambua Santa kama bwana harusi wangu,
na kama zawadi kutoka kwa Mungu,
kama zawadi kutoka kwa Mungu.
na ninaapa mbele za Mungu na mbele za kusanyiko
Na hapa mbele za Mungu na mbele za kusanyiko, kumpenda,
kumpenda, kubaki mwaminifu kwake
kubaki mwaminifu kwake
kwa shida na raha.
kwa shida na raha.
Katika ndoa yetu nitamtunza, nitamheshimu kwa kadri ya uwezo wangu.
Katika ndoa yetu nitamtunza, nitamheshimu kwa kadri ya uwezo wangu.
Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Kile kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Mimi nikiwa mtumishi katika kanisa la Kristo, ninawatangazeni kama bibi na bwana na kuthibitisha umoja wenu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni baraka za ndoa iliyo ni takatifu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu aliyeweza kuwaumba na kuwaweka katika dunia hii, kila wakati akaweze kuwajalia ninyi kupokea mahitaji yenu, kila wakati mkaweze ninyi kuwa na usalama na ulinzi katika njia zenu, ili mkaweze kufanikiwa kwa lolote lile ambalo Mungu ataweza kuwajalia. Mungu Mwana Yesu Kristo ambaye ndiye mkombozi wa maisha yenu, kila wakati akaweze kuwapa lishe iliyo ni takatifu, ili awaongozeni ninyi ili mje kupata na uzima wa milele. Kila wakati mtambue Kristo kwamba ni Bwana wenu, ili akaweze kuwa kimbilio lenu kila wakati, ili katika maslahi yenu ya kiroho yeye akaweze kuyajaza. Roho Mtakatifu ambaye anapata kuwaongoza kila wakati katika maisha yenu, kila wakati akaweze kuwapa ile hekima ambayo inatoka juu mbinguni, ili muweze kusuluhisha kila jambo na kuwa na maamuzi ambayo kwa hakika yataweza kumpendeza Baba aliye juu mbinguni. Mungu wa Utatu akaweze kuwaimarisha ninyi katika penzi lenu, ili mkaweze kushirikiana na kuendelea katika siku ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akaweze kuwajalia ninyi ili mkaweze kukaa pamoja na amani ya yule aliyeweza kufufuka ambaye ni Yesu Kristo ibaki nanyi kutokea sasa na hata milele.
Ah, sikia utamu, utamu wa John Furaha. Aha, shoga shoga shoga. Ah, maneno muhenze mwanzio ewe uzihenzajo muriho tsagulana mukihenzana rero munahalana mkaishi hamwenga musibudhyane bule nyosi mwadzopea muhenze mwanzio ewe uzihenzajo muriho tsagulana mukihenzana rero munahalana mkaishi hamwenga musibudhyane bule nyosi mwadzopea nyosi mwadzopea nyosi mwadzopea nyosi mwadzopea